Sawa sawa bwana. Ibra Kasuga, Ibra Kadabra, Ibrahim yuko hapa.
Yes.
Welcome.
Bwana, shukran, mpo vizuri?
Mm.
Tuko safi.
Ya bwana, moja kati ya story ambayo ipo ni kuhusiana na masuala mazima ya fidia.
Mhm.
Nafikiri wengi wenu mtakuwa mmeona kutokea jana usiku kuanzia mida ya saa 1 saa 2 ilizagaa taarifa inayomhusu afisa habari wa
Mm.
Madai.
Unyamani Simba Ahmed Ally kwamba kuna demand notice huko ambayo inamtaka aombe radhi kwa upande wa timu ya wananchi Young Africans, lakini pia vile vile kuna madai ya fidia ya shilingi bilioni 10.
Mbona umekuwa kama kamchezo huko anadai
Du. Du.
Mambo yote namna ambavyo imekaa ni story zile zile za defamations ambazo kila klabu na of course naweza kusema kwamba Simba wao hawakuclaim, lakini moja ya mtu anayefanya naye biashara ndiye ambaye aliweza kuclaim dhidi ya Ally Kamwe, kwa maana kwamba ya Sunderland ambaye ni mtu anayetengeneza jezi za
Ally Kamwe.
Mm.
Simba, ni kit supplier wa klabu ya Simba, aliomba kwa upande wa Ally Kamwe.
Ndio.
Nafikiri watu wengi pia walikuwa waliiona, lakini tumeona pia kwa upande wa Ahmed Ally na yeye pia amekutana na kitu kama hicho ambacho ilikuwa ni hapo jana, na kuna mazingira ambayo ukiyatazama inawezekana ule utani wa jadi ukawa unaenda unapotea kama haya mambo yataendelea, kama yatakuwa serious au ndio ile kukomoana, lakini ni vitu ambavyo kama unaambiwa ni demand ambazo zimekuja kwenye mfumo wa kisheria, zimetoka mahakamani, maanake watu wapo serious na namna ambavyo mambo yanakwenda.
Mm. Mm.
Na hapo jana taarifa ambayo ilikuwepo ni kwamba klabu ya Yanga imemtaka meneja ya habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally kutoka hadharani na kuomba radhi kwa matamshi wanayodai yameichafua klabu ya Yanga. Sawa bwana. Na kauli ambayo imenukuliwa Ahmed Ally aliitoa ni inasema hivi: Pacome amemaliza mkataba, tukiona anafaa tutahangaika naye.
Mhm. Aha. Mm.
Pacome amemaliza mkataba ndani ya Yanga na hana mpango wa kuongeza. Anasema mtanyoa ndevu mwaka huu, hata mpango wa kuongeza. Anasema hana mpango wa kuongeza, amechoka kuchomwa sindano kila siku kama anazuia mimba.
Eh.
Anasema tunaangalia kiwango chake, kama kitaturidhisha tutahangaika naye, lakini kama ataendelea na mwendo wake anaoendelea nao tutawaachia kama tulivyoachia Chama, na tunataja majina live, hakuna kutumia kodi.
Aha.
Hiki ndicho ambacho alinukuliwa. Ndilo eneo ambalo linaonekana kuna eneo limeidhalilisha na kuichafua brand ya Young Africans.
Eh. Eh. Young. Aha.
Kwa hiyo kwa mujibu wa taarifa ni kwamba mambo ambayo anatakiwa ayafanye ni pamoja na kuomba radhi kwa njia sawa na aliyotumia kutoa kauli yake, kufidia malipo ya shilingi bilioni 10,
Mm. Mm.
Yaani radhi na fidia vitu vinaenda kwa pamoja.
vyote vinaenda kwa pamoja.
Mahakamani kule huko tunasema kifungo au wakati mwingine wanasema kifungo.
Au fine.
Kuna kifungo au fine. Alafu kuna kifungo na fine.
Au vyote kwa pamoja.
Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo picha ilivyo.
Vyote kwa pamoja.
Na Ally Kamwe yeye pia ya kwake ilitoka, ilikuwa ni kuomba radhi pia, lakini pia kwa kuna fidia ya shilingi bilioni 3 ambayo Sunderland yeye ambayo aliclaim ya kwamba alipoteza kama hasara katika zoezi lake la uzinduzi wa jezi kutokana na kauli ambayo pia ilitolewa au ilizungumzwa na Ally Kamwe kuhusiana na jezi za klabu ya Simba.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo tumeona ndani ya wiki hizi mbili kimetokea hiki kitu, lakini inavyoonyesha sasa ni katika engo ile ya kuanza kutafutana.
Mm.
Nyinyi mmelianzisha na sisi ehe.
Wacha na sisi.
Na bahati mbaya sana football ya Tanzania imekuwa haina adabu.
Mhm. Eh.
Yaani siku hizi tumekuwa tunaongea tu.
Eh.
Mtu haijalishi anamkosea mtu adabu, unafanya defamation kwa maana kwamba unamdhalilisha mtu, ile star tumekuwa hatuna sasa hivi.
Do.
Na ndio maana sasa hizi unaweza kuona kila mtu akiwekewa mic anaweza toka kukosoa kitu ambacho hata hakijui. Na too bad for the game.
Eh.
Sasa hizi football imekuwa ni moja ya platform nyingine ambayo watu wanaitumia kuitafutia umaarufu.
Mm. Mm.
Na hiki ambacho kinatokea tunaona kwa Simba, labda kama hivi kwa Ally Kamwe ambavyo imekuwa na kwa hivi kwa Ahmed Ally.
Mm. Mhm.
Kama ikitokea hata hizi club za Simba na Yanga, hata Azam, hata timu nyingine, sometimes hata TFF au hata waamuzi wakaamua kudeal na kauli ambazo zinatoka, watu wanaojihusisha na mpira wa miguu kuanzia mashabiki mpaka viongozi, kesi za defamation zingekuwa nyingi mno.
Mm. Mm. Yeah. I say.
Tunazalilishana mno.
Sasa sisi tuko kwenye utani wa jadi.
Ndio hicho nachosema kwamba mwenendo unavyoenda inawezekana ule utani wa jadi ukafa. Lakini utani wa jadi kwa sababu kama hapo inawezekana ukisoma kuna hii nani, kuna ile eneo ambalo pia watu walalamika kuhusiana na masuala mazima ya kwamba kuchoma sindano. Nakumbuka kuna mabomba za sindano zile syringe zilionekana, ikawa wanahusishwa na Yanga kwenye moja ya viwanja, ilikuwa uwanja wa Azam Complex na vitu kama hivyo, ingawa ilikuwa kusema ni za nani, lakini ni tuhuma tu ambazo Simba na Yanga wakawa wanataniana bana, hao wanachoma na sindano, unajua hivyo vitu.
Ndio. Nakumbuka.
Ehe. Kwa hiyo ndio maana nasema ukikaa chini kitaalamu ukasema ufanye upembuzi yakinifu wa kauli zinazotolewa na watu wanaojihusisha na mchezo wa mpira wa miguu nchi hii, kesi za defamation zipo nyingi sana na watu wengi sana wanaweza wakafungwa au kulipa fine.
Na unajua mimi labda sijui mpira, lakini ninaona Simba na Yanga zinabebwa na utani wa jadi. Hazibebwi na kiwango cha kandanda.
Ndio maisha. Ndio Of course, kuna kiwango cha kandanda Sam, kuna eneo ambalo tumeprove kwenye hata kwenye continental level. Ukiangalia huko saizi unavyomzungumza Simba ni quarter final material, ni timu ambayo inacheza robo finali za kutosha.
Of course, sasa Ibra, hiyo ni hivi karibuni.
Young Africans ameshacheza finali kwenye msimu juzi, eh?
Hiyo ni hivi karibuni, lakini ukizungumza consistency ya majina mawili Simba Yanga huko nyuma ni utani wa jadi.
Of course ni nyuma. Oh, yes.
Yaani kilichotufikisha hapa sio continental au nini nini nini. No. Kilichotufikisha hapa ni kwanza kutengeneza tu umaarufu wa Simba na Yanga inacheza. Ni kitu ukitaka kujua, mimi nilimwambia mtu mmoja, unajua La Liga El Clasico ndani ya miaka mitatu minne iliyopita, nani alikuwa na mshawasha kwenda kutazama El Clasico? Messi hayupo, Ronaldo hayupo. Nani alikuwa na mshawasha?
Sasa huo ni mvuto. Lakini Madrid na Barcelona zilikuwa ziko pale, si ndio? Kuna engo ya mvuto. Kwa hiyo na mataifa yote, kwa mfano kama Zamalek, nguvu yake ilikuwa nguvu yake sio tena ile ya kushindana na Al Ahly, si ndio?
Sio ile.
Lakini bado utakavyotaja moja kati ya dabi bora barani Afrika, Cairo Derby huwezi kuiacha. Kwa hiyo hata sisi Simba na Yanga, kama ambavyo umegusa vizuri kabisa, utamaduni inapokuja mechi ya Simba na Yanga, nini kinazungumzwa Tanzania, nini kinazungumzwa East Africa, nini kinazungumzwa Africa. Hilo ni jambo la kwanza. Alafu kuna level sasa ya wenyewe kwenye eneo zima la kushindana.
Performance.
Kwa hiyo sikukatalii kwamba kwanza ule utani wa jadi, utamaduni wa huu mchezo wa Simba na Yanga ndio ambao mchezo huu umeutambulisha kwenye ulimwengu wa soka, kwamba kuna Simba na Yanga. Hii siku kuna mtu anatoka nyanda za juu kusini, Mbeya huko, anakuja kuuangalia huu mchezo.
Ndio.
Kuna mtu hajawahi kufika Dar es Salaam, lakini muda ambao ameona anajiweza, anatoka Mwanza anakuja kuutazama.